Ally Kamwe amezungumza mazito kwa sababu inaonekana pia kuna ugumu ambao unaendelea kujitokeza. Wenyewe wanaita solidification, kwamba hili jambo baadaye liwe jepesi linaendelea kuwa gumu zaidi, kwa sababu ametoa matamko ambayo pengine yanaweza kaashiria mgomo ambao endelevu, yani mgomo ambao usioisha. Kwa hiyo wanataka cha kwanza viongozi wajiuzuru ambao walisababisha hilo jambo. Umeona? Yani cha kwanza kabisa watoke hadharani waelezee sababu kilichofanya mpaka mchezo uahirishwe, na pia wanataka Simba wenyewe watoke hadharani na kusema kwamba kwa nini hawakuleta timu uwanjani. Lakini cha tatu wanataka watu wote ambao kama ikishindikana hivyo, watu wote ambao wamehusika kwenye hili, na maanisha TFF na bodi ya ligi, waweze kujiuzulu ili kuunda mifumo upya ili kuweza kuendesha mpira kwa uweledi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vipengele vigumu kwa mamlaka. Yaani mwanachama anaitaka mamlaka ijiuzulu, itoe maelezo alafu ijiuzulu, alafu pia anataka timu pinzani yenyewe itoe maelezo kwa nini hawakuleta timu, na hicho ndio pekee kitakachosaidia kwamba sisi tunaweza tukacheza, lakini tuambieni sababu na nini na nini. Kwa hiyo bado ni gumu, sakata bado ni gumu. Wana Yanga bado wameshikilia msimamo wao ule ule kwamba hatuchezi. Kampeni mbalimbali zinaendelea kuzagaa mitaani na nini kwamba hatuchezi, lakini ukiliangalia hili jambo kwa umakini unaweza ukaona kama kuna upotezaji wa muda, sababu kama kweli hamchezi simtulie, mkae kimya, si ndio? Jamani, si hamchezi, tulieni, kaeni kimya, mtulie. Maana Simba wenyewe walikaa kimya, waliandika tu barua yao ile moja, hakuwahi kutoka tamko lingine lolote. Umeona? Zaidi ya ile barua ambayo imetoka kwamba sisi hatupeleki timu kwa sababu kanuni zimevunjwa. Basi mpaka leo sijai kusikia barua, sijai kusikia sijui kwamba tuna nini. Lakini Yanga wao ndio hivyo, kampeni, kampeni, kampeni. Sasa kama ni kampeni, mkae mtulie, yani mkae kimya, mambo yaendelee mengine. Kwa hiyo ni hayo tu. Wewe una maoni gani juu ya hili?